Mbele hapa kuna makapteni wa timu zote mbili. Kulia kwangu ni Feisal Salum na kushoto kwangu ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda kuwasikiliza wachezaji pia kwa niaba ya wachezaji wenzao pia wamejitayarishaje na mchezo huu ambao kwa hakika unasubiriwa kwa hamu sana. Feisal Salum, karibu sana. Nitaanza upande wangu wa kulia, timu mwenyeji, karibu sana. Kesho mnacheza na Kilimanjaro Stars. Kwa niaba ya wachezaji wa Zanzibar Heroes, unazungumzaje kuelekea siku hiyo ya kesho? Karibu sana.
Asalamu alaykum. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi kama wachezaji katika mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri na tumefuata maelekezo ya mwalimu. Ni majukumu yetu sasa hivi kutekeleza tukiwa uwanjani. Kwa hiyo tena kupambana katika mechi hii. Tunawaheshimu sana wapinzani wetu, ni ndugu zetu, lakini katika mchezo wa kesho tutaonyesha mchezo mzuri ili wananchi wa Zanzibar pamoja na Watanzania kwa ujumla wafurahie huo mchezo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Asante.
Haya, Feisal amemaliza, anasema anawakaribisha sana. Nitakaribisha pia maswali kabla ya kuhamia kwa Mwamnyeto kwa Feisal Salum, kama kuna swali lolote kwake, kama hakuna nitambulishe.
Naitwa Abdallah Pandu, naandikia Star TV na Radio Free Africa. Swala dogo tu kwa Feisal. Tuna miaka 60 ya Mapinduzi, tuna kiwanja kipya. Nini unawaahidi Wazanzibari kwenye mchezo wa kesho?
Ni kweli tuna kiwanja kizuri na rais wetu Mwinyi ametutengenezea kiwanja kizuri chenye ubora, lakini nawaahidi Wazanzibari kesho tutawapa burudani na tutafanya vizuri na tutashinda katika huo mchezo.
Haya,
Mchezo kama kwa kesho, sababu mara ya mwisho tulitufunga 1-0 Uganda. Mchezo wa kesho utakuwa mgumu sana kwa sababu wana wachezaji wazuri, wana experience, wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo hatuwezi kukubali kufungwa mara mbili nyumbani, alafu katika ardhi za nyumbani. Kwa hiyo sisi kama wachezaji mchezo tumejiandaa vizuri, tumefuata maelekezo ya walimu vizuri. Inshallah tutashinda.
Naitwa Alali Mwamnyeto, kapteni wa Kilimanjaro Stars. Tunashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa kufika salama salimini, wachezaji wote wako kambini na wana afya njema, na wengine wameingia leo pia. Nadhani kesho ni mchezo ambao ni mchezo wa hisani, sio wa ligi wala sio kutafuta chochote. Kesho ni mchezo wa hisani, ni kutoa burudani kwa Wazanzibari na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo naomba tu mashabiki kesho waje uwanjani kwa wingi sana. Asante. Bwana. Kwa hiyo hakuna vita. Mchezo wa mpira sio vita, ni urafiki na upenzi. Kwa hiyo kesho mchezo utakuwa mzuri na kila timu iishi burudani na watazamaji wataingia pale waweze kuondoka na furaha kutoka moyoni kwao kesho.
Swali lingine?
Siku zote mchezaji wa mpira hana ugeni wa mpira uwanjani. Kwa hiyo ni wageni tu kwenye timu, lakini uwanjani watakuwa wageni. Atapata nafasi kisha ataonyesha uwezo wake, ili apate nafasi pia kwenda jiunga na timu kwenda AFCON. Kwanza Jora atakuwa vizuri na kesho muone wachezaji wageni ambao hamwajui. Anasema kwamba hiyo miaka 50 iliyopita hiyo ishapita na kizazi hicho pia kishapita. Sasa hivi kizazi chetu sisi hapa, na mechi kama hiyo kwa sisi mechi nzuri na historia hapa Zanzibar. Kwa hiyo siwezi kuahidi sana vitu vingi sana, ila kwa hiyo kesho njoo uwanjani utafurahi na moyo wako.